You are watching CFAM TV, House of Prayer.
Haleluya. Amebarikiwa anayetafuta uso wake Mungu Baba, anayetafuta uso wake Mungu Baba. Amebarikiwa anayetafuta uso, amebarikiwa anayetafuta uso wake Mungu Baba. Atajengwa sana anayetafuta uso wake Mungu Baba. Amebarikiwa anayetafuta uso wake Mungu Baba. Nasema uso wake Mungu Baba, uso wake Mungu Baba.
Asubuhi ya leo, kwa sababu ili neno Roho Mtakatifu amekuwa akinihimiza sana na kuniambia kwamba niwe tayari, maana Yesu anarudi. Nisicheze, nikifanya mambo yangu nielewe Yesu anarudi. Sasa nilipokuwa hii Roho, yani katika wiki nilipoeleza kwamba ni mimi ndo ninasimama, ile neno lilinijia na nikasikia kwamba ni vizuri nieleze kanisa ya kwamba tuelewe na tufahamu Yesu anarudi. Bwana asifiwe. Ningependa pia kusoma neno lingine ambalo tu pia liko tu kwenye mtiririko wa hiyo neno ni 13:32. Marko.
Marko 13:32 inasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala Mwana, ila Baba.
Hebu soma tena, hebu soma tu hiyo 13:23 sana.
23. Bali ninyi jihadharini.
13, 13, 13.
13. Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hadi mwisho ndiye atakayeokoka.
Bwana asifiwe. Tumesikia neno la Mungu. Mtiririko wa hii neno tu ni juu ya kuvumilia na kuomba. Ndani ya hii safari kunao mambo mengi, lakini Biblia inasema ya kwamba tuvumilie na kuomba, maana Yesu anarudi. Bwana asifiwe. Maana tusipovumilia katika hii safari hatutaweza kumuona huyu Mungu. Kuna kitu mimi nilikuwa natafakari juzi, nikawa ninasema moyoni mwangu ya kwamba nilikuwa natafakari habari ya ule mji tunaoendea. Nikawa nawaza nikasema moyoni mwangu nikasema, sasa itakuwaje? Yaani nilikuwa hapa duniani nikisema namtumikia Mungu, lakini ile siku nisiingie katika ule ufalme. Nilikuwa nasikia moyoni, nikamwambia Mungu anisaidie, anipe tu neema, maana peke yangu siwezi, hii safari hatuwezi pasipo Mungu. Nikamwambia Mungu anisaidie, aniwezeshe, maana itakuwa ni hasara kwangu. Kanisa limeondoka na mimi nimebaki. Hebu tafakari hata wewe asubuhi ya leo ya kwamba umeacha mambo mengi ya dunia hii, tumeacha mambo yetu, haswa mimi nimeacha yangu, wewe umeacha yako. Lakini tafakari kesho, ama maana Biblia inasema kwamba saa tusiyoidhania Yesu anarudi.
Angazia atasimama yeye Bwana. Kwa maana jua la haki, jua la haki angazia yeye Bwana, Bwana. Oh.
Nani tena chini ya jua wa kulinganishwa, kufananishwa na wewe Bwana? Nikitazama matendo yako ni ya ajabu, umezifanya mbingu na nchi kwa mkono wako wenye nguvu. Nani tena chini ya jua wa kulinganishwa, kufananishwa na wewe Bwana? Nikitazama matendo yako ni ya ajabu, umezifanya mbingu na nchi kwa mkono wako wenye nguvu.
Kwa maana kuangazia oh, yeye, oh. Kwa maana jua la haki, oh, angazia atasimama yeye Bwana. Kwa maana jua la haki, jua la haki angazia yeye Bwana, Bwana. Oh.
Nani tena chini ya jua wa kulinganishwa, kufananishwa na wewe Bwana? Nikitazama matendo yako ni ya ajabu, umezifanya mbingu na nchi kwa mkono wako wenye nguvu. Nani tena chini ya jua wa kulinganishwa, kufananishwa na wewe Bwana? Nikitazama matendo yako ni ya ajabu, umezifanya mbingu na nchi kwa mkono wako wenye nguvu.
Kwa maana kuangazia oh, yeye, oh. Kwa maana jua la haki, oh, angazia atasimama yeye Bwana. Kwa maana jua la haki, jua la haki angazia yeye Bwana, Bwana. Oh.
Nasema ya kwamba kichwa cha somo ya leo,
Ore elukunya ororei tena olong,
shikilia sana ulicho nacho.
mbung'a oleng ina niata.
Amen.
Amen.
Tufanye nini?
Kanyoo kias?
Hold fast what you have.
Tushike sana kile tuko nacho.
Tushikilie sana kile tunacho mpaka Yesu arudi.
Maibung'a ina nikiata ometaba anaa neshukunye Yesu.
Amen.
Haleluya.
Niwaambie ya kwamba watu wa Mungu,
Ajoki ntae iltung'anak le Nkai,
ukipoteza ile uko nacho, mwaka huu itakuwa ngumu kupata ingine.
tenimin ina niata naa kegolu ele ari enitum enkae toki.
Kama unataka Mungu akuongezee ile uko nayo,
Teniyieu nikiponiki Enkai ina niata, tang'asa mbung'a ina niata tukurraki.
kwanza shikilia hiyo uko nayo, itunze.
Shomo ing'ura esidai.
Kama wewe unapenda neno la Mungu,
Teninyorr iyie ororei le Nkai,
shikilia sana hiyo neno la Mungu.
mbung'a ilo rorei le Nkai.
Shikilia kwa maombi, kwa kusoma neno la Mungu, na najua Mungu atakubariki.
Mbung'a tenkomono, tenkisuma ororei le Nkai, naa kayiolo ajo kelo Enkai amayian.
Kwa hivyo ambia jirani yako usipoteze ile kitu Mungu ameweka mkononi mwako.
Tiaki olelatia ino, miminie ina natipika Enkai atua nkaik inonok.
Maana ukipoteza itakuwa vigumu kupata ingine mwaka huu.
Amu eniminie naa kegolu naa piitum enkae.
Wangapi hapo tunaelewana?
Kaja ekigira aibung'a tenebo?
Wangapi tutazingatia hiyo?
Kaja loopuo akurraki lelo omon oibung?
Amen.
Amen.
Pia niseme ya kwamba mwaka huu
Ajo sii ore tele ari
nasema ya kwamba tushikilie sana imani yetu.
maibung'a sii enkirukoto nikiata.
Bwana Yesu asifiwe.
Misisi Yesu oleng.
Kabisa tushikilie imani yetu kwa bidii kabisa.
Maibung'a enkirukoto ang nikiata oleng.
Maana nimesikia kila mtu hapa akisema ya kwamba mwaka huu
Amu atoning'o iltung'anak pookin ejito ore tele ari
dalili, ishara
nejo ore imbaa naagira alioyu
zinaonyesha kwamba Yesu anarudi.
naa kitodolu ajo etaa keshukunye Yesu.
Kwa hivyo mtu wa Mungu, tushikilie sana imani yetu,
Neeku oltung'ani le Nkai, maibung'a enkirukoto.
na hiyo imani ndiyo itakayotupigania.
Ore ina kirukoto naa ninye nalo amirishore yiok.
Bwana Yesu asifiwe.
Misisi Yesu oleng.
Na tena
Ore enkae,
naweza sema kwa Kiingereza, our commitment to God, let it be firm.
muungano wetu na Mungu wacha iwe thabiti.
Amen.
Amen.
Our commitment to God,
Muungano wetu na Mungu
let this year be firm.
kwa mwaka huu wacha iwe imara.
Na najua Mungu atatusaidia.
Naa kayiolo ajo kelo Enkai aret iyiook.
Na tuseme ya kwamba ile kitu Mungu ameweka ndani mwako,
Ore entoki natipika Enkai atua iyie,
kama ni through revelation,
tenaa tiatua embuku embolunoto,
kama ni kwa kusoma neno la Mungu,
naa tenkisuma ororei le Nkai, shomo tukurraki suja, nimilo aing'uaa, mincho king'uiki, mincho elo, mincho king'uaa.
izingatie sana. Usiache ikuponyoke. Usiache ikutoroke. Maana mtu wa Mungu itaenda kusaidia mwaka huu.
Amu ayiolo ajo kelo aret enkishui ino tele ari.
Bwana Yesu asifiwe.
Misisi Yesu oleng.
Mpaka hapo tuko wote tunashika kitu, watu wa Mungu.
Eton kitii tenebo, kimbung'ita toki iltung'anak le Nkai,
Basi naenda kuonyesha mambo saba.
aitodolu imbaa naapishana, imbaa naara aja, naa yiolo ajo tenimbung ena naa ekindamumu tenkae kata.
Mambo mangapi? Na najua ukishika hii mtanikumbuka wengine, maana Mungu anaenda kufanya kitu.
Amu kelo Enkai aas toki.
Mambo saba ambayo mwaka huu
Imbaa naara naapishana tele ari naa tinilo alo aas
ukienda kuyafanya hautabaki jinsi ulivyo, utakuwa mtu wa tofauti kabisa.
nimintoki atiu anaa oshiake. Iyaku oltung'ani opaashari pii.
Bwana Yesu asifiwe.
Misisi Yesu oleng.
Jambo la kwanza,
Embae edukuya,
nafikiri hata labda mhubiri wa kwanza,
ajo ninye duo olarikoni ledukuya,
labda kwa sababu tulikuwa, unajua ukipewa kazi ya kwanza,
ayiolo ajo teninchori esiai edukuya,
hata wakati rais wa nchi
ata ninye orais lenkop
anapotangaza mabaraza wake,
tenelo naa alo aipotu ilarikok lenyenak,
ukisoma jina ukiwa wa kwanza,
tenisum toki ira ledukuya,
hautakuwa kama ule wa mwisho.
mitiu anaa ele lobayie.
Utajiuliza maswali mengi.
Nkilikuan kewon imbaa kumok oleng.
Na labda mimi na Mama Shiko,
Ore ashu ore ninye tenebo ng'oto Shiko,
kwa sababu tulipewa hiyo nafasi ya kwanza, yamkini tumemtafuta Mungu wiki hii sana.
amu ishooki duo ninche ina rishata edukuya. Ajo ing'orutua Enkai tena wiki oleng.
Bwana Yesu asifiwe.
Misisi Yesu oleng.
Maana wengine tumefunga, na kufunga sio rahisi, mtu wa Mungu.
Amu etaa irkulie, ore sii enata melelek sinye ina.
Wangapi wanasema kufunga ni rahisi?
Kaja lojo elelek eenata.
Wakati utapewa hiyo jukumu, unasikia askofu akisema hapa,
Tenikinchori ina rishata najo naa bishop, ebaiki nisik irkulie.
labda wengine watatoroka. Lakini omba Mungu, maana Mungu hawezi kuambia utoroke.
Kake toomono Enkai amu mikinchori ina rishata.
Ataendelea tu kutuimarisha.
Ekelo Enkai alo aidimie.
Ataendelea tu kufanya siku moja.
Nikincho ore nabo olong,
Hata wewe utakuwa unauliza nitapewa hiyo siku lini?
keeku inkilikuan ajo kanu taa aitokikini aisho.
Maana nasikia kitu ndani mwangu.
Amu aning'ito toki tiatua nanu.
Bwana Yesu asifiwe.
Misisi Yesu oleng.
Na jambo ya kwanza nasema mwaka huu, this year God is going to put your spirit unwavering faith.
Ore embae edukuya, ore ele ari, Mungu anaenda kuweka roho yako wayward spirit mayiolo.
Nani Waswahili wako wapi watusaidie hapo? Amen.
Amen.
Mungu anaenda kutupea ama roho zetu kuweka imani thabiti mwaka huu.
Ekelo Enkai alo aitagol enkirukoto ang' metaa enkirukoto naitashe.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Wangapi tuko tayari Mungu atusaidie aweke imani yetu thabiti mwaka huu?
Kaja lotii oterrenate peretie Enkai peelo aitasheyie enkirukoto ang' tele ari.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Si tunaelewa hii mwaka ni ya nini?
Emikiyiolo ele ari ajo kalenyoo?
Wangapi tunaelewa hii mwaka ni ya nini?
Kaja loyiolo ele ari ajo lenyoo?
Usikubali wanasiasa ama mambo ya huko nje.
Minyorraa ake siasani ashu imbaa natii idie woi.
Najua hii mwaka sisi kama tumeokolewa na sisi ni wokovu, sisi hatuwezi chukulia hii mwaka kama watu wa huko nje
Ajo ore ele ari nitajeuo yiok nitaas ilarikok, mikiya yiok ele ari enaa iltung'anak otii boo, anaa iltung'anak loolorere
ama kama watu wa mataifa wanaosherehekea kwa kuinua mabia
epuo aashipakino ilepi ena naishi, nejo ele ari naa olalang'
na kusema mwaka huu ni wetu, maana watatumia mambo yao huko nje.
amu epuo aasishore embae enye tidia dukuya.
Lakini sisi lazima tuwe wise.
Kake lasima yiok pikira iltung'anak ng'eni.
Amen.
Amen.
Maana kupitia neno la Mungu sisi ni tofauti na hatutaenda kuachilia imani yetu.
Amu ore eimu ororei le Nkai kira yiok iltung'anak opaashari oleng. Nemikipuo ang'uiki enkirukoto ang' tenkomono, kipuo aibelekeny.
Kwa maombi tunaenda kubadilisha. Hata tunasema mwaka huu kanisa haliwezi kudharauliwa tena.
Kijo sii tele ari nemitokini amenaa kanisa.
Kupitia imani yetu tunaenda kubadilisha mambo.
Ore eimu enkirukoto nikiata, kipuo aibelekeny imbaa kumok.
Naomba tusome Mathayo 24
Aomon maisuma Matayo 20
10 mpaka 11.
10 mpaka 11.
Mathayo 14, 24, sorry.
Matayo 24,
Mathayo 24
24
mstari wa 10 hadi wa 11.
orkereri le 10 mpaka 11.
Nitasoma. Ndipo wengi watakapojikwaa na watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi. Kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapungua. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Basi.
Hapo sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Ndio nimeanza kusema ya kwamba namshangaa Roho Mtakatifu.
Ing'asiakino oltau sinyati.
Maana wakati Mama Shukuru alisoma hiyo andiko
Oisuma duo ng'oto ilo sirata
nikamshangaa kwa sababu hata mimi nilikuwa nisome.
naing'asia amu ninye duo sinanu ayieu naisum.
Lakini nikasema ya kwamba kama mwaka huu vile Bishop amesema, tusiache kukusanyika,
Kake najo sinanu anaa ore tele ari enaa enatejo bishop lang', mikipal encholoroto, mikipal ake king'or Enkai.
tusiache kumtafuta Mungu. Na tumeona hapa ya kwamba mwaka huu kwa sababu ile mambo itaenda kuwa mingi,
Nikiyiolou nchere ore ele ari, amu ore imbaa naapuo aaku kumok,
yamkini kutatokea manabii wengi wa uongo.
ebaiki nepuku iloibonok lelejare
Wanaenda kukuambia wewe umekuwa hiyo kanisa hiyo miaka yote,
nikijoki ore itobiko iyie tina anisa lelo arin pookin, najo ashomo ake nanu ena, osaja etaa kaata esiai sidai,
unaona mimi nimeenda tu hii, sasa mimi niko na kazi. Lakini wewe usikuwe na hiyo.
kake mincho iyie kimbung' ina.
Muamini Mungu ndiye akuthibitishe.
Ruko Yesu peyie kintasheyie.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Neno la pili ama jambo la pili itaenda kufanyika mwaka huu,
Ore embae are nalo aasa tele ari
Mungu ataenda kutenda miujiza mingi.
naa kelo Enkai aas imbaa enking'asia.
Wangapi wanaamini hivyo?
Kakwa loiruk ina?
Wakati dunia inaenda hivi, sisi mwaka huu naamini Mungu miujiza itaenda kuwa mingi zaidi.
Ore eloito enkop inji, ore yiok tele ari naa kairuk ajo epuo imbaa enking'asia aaku kumok oleng.
Na kama unaamini hivyo sema amen.
Teniruk tejo esai.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Haleluya.
Haleluya.
Kama huna kazi mwaka huu, muamini Mungu kwa kazi.
Tenimiata esiai tele ari, ruko Olaitoriani tesiai.
Kama huo unaumwa mwaka huu, muamini Mungu kwa uponyaji.
Tenaa imuoi iyie tele ari, ruko Enkai torkishiunoto.
Kama mwaka huu unatafuta labda promotion kazini, Yesu anaenda kutenda.
Ebaiki nigira aing'oru pikilepieki tesiai, naa kelo Enkai alo aas.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Kama wewe ni mwanabiashara, biashara yako inaenda kuwa tofauti na zingine, maana mwaka huu ni mwaka wetu.
Tenira oltung'ani le biashara, naa kelo esiai ino alo aponari. Amu ore ele ari naa olalang'.
Amen.
Amen.
Jambo la tatu,
Ore embae e uni
niseme ya kwamba ufufuo
naa empiunoto arashu empiunoto.
ama revival. Tuwe tayari kwa revival.
Materrenata tempiunoto.
Amen.
Amen.
Wakati wanasiasa wao wanasema hivi hivi, sisi tunainua jina la Yesu.
Ore ejito ninche siasani ena wena, nikilepunye yiok enkarna Olaitoriani lang Yesu.
Tunaleta watu kwa Mungu.
Nikiyau iltung'anak enetii Enkai.
Tunaenda kuteka roho za watu kule nje.
Nikipuo aibung iltauja lorkumok teboo.
Tunaenda kujaza nyumba ya Mungu.
Nikimpot enkaji Enkai.
Maana hii mwaka itaenda kuwa mwaka ya revival katika jina la Yesu Kristo.
Amu ore ele ari likitii naa keeku olari lempiunoto tenkarna makilani Yesu.
Wangapi wanaamini hivyo?
Aja loiruk ina?
Amen. Hata mimi kwa moyo wangu
Ore sii ninye toltau lenye.
ile revival itaenda kuwa mwaka huu, labda itaenda kushangaza ulimwengu.
Ore empiunoto napuoi atum tele ari naa kelo aing'asieyie enkop.
Na ni kwa sababu ile mipango thabiti ama mipango imara tumeweka mwaka huu kupitia imani zetu, kupitia imani zetu.
Amu ore tenkaraki nena kipangat naitashe, nena kipangat naitashe sidai kitipika tele ari. Eimu enkirukoto nikiata, eimu enkirukoto ang'.
Najua revival mwaka huu
Ayiolo ajo ore empiunoto tele ari naa kelo aaku enapaashari torkulie arin pookin.
itaenda kukua tofauti na miaka zingine. Pia jambo lingine ama jambo la nne,
Ore embae e ong'uan,
tuwe tayari mwaka huu, maana
materrerena tele ari amu
hii mwaka itaenda kuwa ni mwaka wa kutoa sana.
kelo aaku olari likintayu oleng nkishoorot ang'.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Wangapi hiyo najua hiyo ni ngumu.
Ayiolo ajo egol ina oleng.
Hiyo tunapenda.
Ekinyor ina enkishooroto, ekinyor ina.
Tunapenda hiyo. Hii mwaka itaenda kuwa ni mwaka ya kutoa.
Keeku olari likintayu nkishoorot ang'.
Si tunakumbuka kanisa ile ya zamani vile ilikuwa?
Emikidamu kanisa e apa enetiu apa.
Wanasema ile kanisa ya zamani watu walikuwa wanaenda wanauza vitu zao, wanaenda kulete kwa miguu ya mitume.
Ore apa kanisa e apa, epuo iltung'anak nemir intokitin enye, neyau nkejek orkipaareta.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo ni vizuri tuwe tayari.
Neeku sidai oleng enikirrerena.
Kwa hivyo mtu wa Mungu, kaa tayari.
Oltung'ani le Nkai, terretenayu.
Kaa tayari. Amen.
Terretenayu.
Ukisikia Mungu anakuongelesha, yamkini hapa kanisani inatakikana hii, yamkini mpendo mwingine kwa ile upendo wa Mungu anahitaji hii,
Ening ajo egira Enkai airorie, ebaiki neyieu te kanisa ena, ashu olonyor enyorrata Enkai neyieu ena, terretenayu naa piintayu.
uwe tayari kutoa, maana Mungu anaenda kubariki.
Amu kelo Enkai amayian.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunasikia?
Kining'ito ena?
Mimi nakwambia mambo ushike sana,
Agira aliki piimbung oleng.
kwa sababu mwaka huu ni tofauti.
Amu epaashari ele ari likitijing'a.
Kama tumezoea tu kuja tu kukusanyika,
Nikitamoo ake duo kiponu ake duo aaku tenebo, mee nejia etiu tele ari.
sio hivyo hii mwaka. Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Na vile nawaona mmekubali ya mwaka huu, hata baba yetu askofu vile amepanga hiyo mwaka atulie asikie,
Adol ajo iruko tele ari, ata sinye papai lang bishop, enaa enepanga sinye ele ari esidai, naa kelo sinye ashipakino anaa papai lang.
anaenda kufurahi kama baba yetu. Na akifurahi kupitia yeye, Mungu anaenda kutenda maajabu.
Naa eneshipa, ore eimu ninye, naa kelo Enkai aas imbaa enking'asia.
Amen.
Amen.
Amen. Jambo lingine ama jambo la tano,
Ore enkae bae eimiet,
na kama unapenda hii labda ushangilie na uamke.
naa eninyor ena, naa sidai taa niosh enkulukuoni nishipakino.
Wangapi wanapenda utajiri?
Kaja loonyor karsisisho?
Wangapi?
Kaja loonyor ina?
Amen.
Amen.
Hii mwaka
Ore ele ari,
gani? Mwaka gani hii ya 2022?
kalo ari taa ele? Olari loo 2022.
It will be filled with transfer of wealth,
Itakuwa ni mwaka wa utajiri, lakini kwa wale tu wenye hekima.
but only for the wise. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Mbona mjapenda hiyo?
Ijo minyorrinyor ina.
Ama ni vile nimeongezea hiyo wise?
Naa kadol aponiki eng'eno.
Mlipenda msikie tu utajiri peke yake?
Iyieu duo nining karsisi ake openy.
Nasema mwaka huu tunaenda kubarikiwa na utajiri, lakini kwa wale wenye hekima ya Mungu.
Ore ele ari, epuoi amayian te karsisisho oleng. Kake telelo ake oota eng'eno Enkai.
Kwa hivyo tutafute sana hekima ya nani?
Maing'oru eng'eno Enkai.
Wangapi wanapenda utajiri?
Kaja loonyor karsisisho?
Shida naiwang'iwang' sidai eshumata.
Sidai naiwang'iwang' sidai eshumata. Sidai naiwang'iwang' sidai eshumata.
Enkonake enyor oltau lai enkosidai eshumata, enkosidai naiwang'iwang' enkosidai eshumata.
Sidai naiwang'iwang' sidai eshumata. Sidai naiwang'iwang' sidai eshumata.
Enkonake enyor oltau lai enkosidai eshumata, enkosidai naiwang'iwang' enkosidai eshumata.
Sidai naiwang'iwang' sidai eshumata. Sidai naiwang'iwang' sidai eshumata.
Ninche Musa enkosidai eshumata, enkosidai naiwang'iwang' enkosidai eshumata.
Sidai naiwang'iwang' sidai eshumata. Sidai naiwang'iwang' sidai eshumata.
Ninche Musa enkosidai eshumata, enkosidai naiwang'iwang' enkosidai eshumata.
Sidai naiwang'iwang' sidai eshumata. Sidai naiwang'iwang' sidai eshumata.
Enkosidai eshumata.
Sidai naiwang'iwang' sidai eshumata. Sidai naiwang'iwang' sidai eshumata.
Enkosidai eshumata, enkosidai naiwang'iwang' enkosidai eshumata.
Sidai naiwang'iwang' sidai eshumata. Sidai naiwang'iwang' sidai eshumata.
Enkosidai eshumata, enkosidai naiwang'iwang' enkosidai eshumata.
Sidai naiwang'iwang' sidai eshumata. Sidai naiwang'iwang' sidai eshumata.
Itonyua piilusugala enkosidai eshumata, enkosidai naiwang'iwang' enkosidai eshumata.
Sidai naiwang'iwang' sidai eshumata. Sidai naiwang'iwang' sidai eshumata.
Enkosidai eshumata, enkosidai.
Ukiwa ndani ya maji unaweka mkono hivi hivi, hapana, unamaanisha alafu unaweka hapo kwa kifua hivi hivi, ili usifanyaje, maji isiingie kwa, na usicheze, usinani, usihangaike. Lakini kama unasikia kuna nguvu imeshuka, basi jiachie. Naweza garagara hapa ndani na hakuna shida, tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Majina yako naitwa nani? Abiola Ansese Joseph. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Majina ingine ni ngumu, kwa hivyo nikishindwa kutaja tutaendelea. Haleluya.
Amen.
Abiola Joshua Joshua.
Azeza Goshen Azeze Goshen.
Abiola Joshua Asese, kwa kuwa umemwamini Kristo na kuamini Yesu mwana wa Mungu aliye hai, nami kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu nakubatiza.
Aka. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema.
Amen. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema.
Oh. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema.
Haya, twende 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 haraka. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema.
Asante Mungu wetu kwa kuwa wewe ni mwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema.
Asante Bwana Yesu kwa kuwa wewe ni mwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema. Elia Supet. Hiyo Reina tamkika haraka. Elia Supet, kwa kuwa umemwamini Bwana Yesu, nami kwa mamlaka niliyopewa sina budi kukubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Pokea sifa Bwana.
Amen.
Pokea sifa Bwana. Heshima utukufu takupa wewe. Pokea sifa Bwana. Baba pokea.
Pokea sifa Bwana.
Pokea Baba.
Pokea sifa
Bwana. Heshima utukufu takupa wewe. Pokea sifa Bwana.
Unaitwa nani? John. John Lembris Molel.
Molel.
John Lembris Molel, kwa kuwa umemwamini Bwana Yesu, nami sina budi kukubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Pokea sifa Bwana. Pokea sifa Bwana.
Wadada sasa.
Heshima utukufu twakupa wewe. Pokea sifa Bwana. Baba pokea.
Pokea sifa Bwana.
Yesu pokea.
Pokea sifa Bwana.
Haleluya.
Heshima
Utukufu twakupa wewe. Pokea sifa Bwana. Baba pokea.
Pokea sifa Bwana.
Yesu pokea.
Pokea sifa
Bwana. Heshima utukufu twakupa wewe. Pokea sifa.
Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa mamlaka niliyopewa mbinguni na hata duniani, sina budi kukubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Hey, mama, pigeni.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Kwa uzuri wako tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Usiku wa leo tumwambie Baba asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Tumwambie Bwana Baba, tumwambie Bwana
Asante. Asante.
Bwana
Asante. Mkono. Unaitwa nani? Grace Anton. Grace Anton, kwa kuwa umemwamini Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nami kwa mamlaka niliyopewa mbinguni na duniani sina budi kukubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana
Asante. Kwa upendo wake tumwambie Baba asante.
Haleluya, tumwambie Bwana
Kwa uzuri wake tumwambie Baba asante.
Haleluya, tumwambie Bwana
Tumwambie Bwana Bwana
asante. Asante. Ore Rehema again, labda atatoka hapa akiwa amejazwa na Roho Mtakatifu wa furaha. Amen. Unaitwa nani? Lilian.
Lilian
Lilian Nalari Naserian. Haya. Hakuna jina baba? Haya. Ni Kirumba Sabo. Kwa hivyo tuweke Kirumba Sabo.
Jina yako mbili na baba.
Haya. Lilian Naserian Kirumbas. Kwa kuwa umemwamini Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa mamlaka niliyopewa duniani, mbinguni na duniani, sina budi kukubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
In the name of Jesus.
Amen.
Haleluya, tumwambie Baba asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haya, saidia, saidia.
Haleluya, tunasema Baba asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Tumwambie Bwana, Bwana, tumwambie Baba, Baba
Asante. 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 Naitwa nani? Jacqueline.
Jacqueline Laliyai Mato.
Mwato.
Oh, Laliyai Jacqueline Laliyai Mato Mwato
Mwato.
Namayiani. Kwa kuwa umemwamini Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nami kwa mamlaka niliyopewa mbinguni na duniani sina budi kukubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe ni wewe ni mwema.
Baba, kwa kuwa Kwa kuwa Yesu, kwa kuwa Kwa kuwa Baba, kwa kuwa Kwa kuwa wewe ni mwema.
wewe ni mwema. wewe ni mwema. wewe ni mwema. Imeisha? Kilimo?
Oh, imeisha.
Oh. Unataka kuogelea? Haya, basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante mwana wa Mungu aliye hai kwa kuwa umetusaidia hata wapendwa hawa ambayo walipokea ubatizo huu. Mungu wa Israeli, wadumishe katika wokovu kama mtumishi wako alipowafundisha na kuwasaidia katika maisha yao. Baba, uwe pamoja nao, watie nguvu, walinde katika jina la Yesu. Asante Kristo kwa sababu utaonekana na hata utajidhihirisha. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen.
Amen.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.